Hapo ni masala ya nini? Anasema wayajuzu laha an tusalli wa hiya kashifatun likaffaiha wa qadamaiha, inajuzu kwa mwanamke kuswali hali ya kuwa ameachilia viganja vyake wazi na nyayo zake, ala alqauli sahih, hiyo kauli iliyo sahihi. Masala haya kuna khilafu baina ya wanachuoni, masala haya kuna khilaf baina ya ahli ilm. Wako maulama wanamruhusu mwanamke anaposwali aswali kwamba inaruhusiwa akaachilia wazi viganja vyake na nyayo zake, na wako maulama wanaona kwamba la, haifai, haifai. Na Sheikh Albani rahimatullahi ta'ala alayhi aliwahi kuulizwa kunako na masala haya, hal tusalli almar'atu almuslima wa hal yushtaratu laha an tastura qadamaiha fi as-salah, je, panashurutishwa kwa mwanamke kusitiri nyayo zake katika swala? Sheikh akasema amma satru alqadamain fi as-salati fahadha la budda minhu, ama kusitiri nyayo zake katika swala hili ni jambo halina budi, lianna alqadamaini min aurati almar'a, kwa sababu nyayo mbili ni katika miongoni mwa uchi wa mwanamke, kama dalla ala dhalika alkitab wassunna, kama lilivyojulisha hivyo hivyo Qur'an na Sunna. Amma hal yajuzu lilmar'ati an tusalli bithiyabi baitiha? Hiyo ni kauli, hiyo ni fatwa nani? Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala. Lakini masala khilaf, masala yana khilaf. Sasa ikiwa kuna khilaf kama hiyo, usalama zaidi ni wewe, ni bora ufanye unaposwali, unapotaka kwenda kuswali, ni bora zaidi ukajistiri, ni bora zaidi ukastiri nyayo zako mbili. Tayib, mpaka hapo nadhani masaili ya mwisho, mpaka hapo masail na fawaid za maneno ya Sheikh haya tumezimaliza. Tayib.